Kwa Vunja Bei headquarters hapa, tuko na influencer Dotto Magari, mmoja kati ya waalikwa wakubwa na wazito sana. Dotto Magari akiwa amevalia dhahabu za kutosha.
Angalia mimi.
Inakuwaje Dotto Magari?
Salama.
Uko vizuri?
Niko bwana, maiki zenu bwana.
Uko salama lakini?
Salama.
Kwa mujibu wa mziki huko leo itabidi utusamee tukusogezee maiki.
Mnasemaje wadogo zangu?
Kwanza umepoa sana.
Oya, kawaida yangu wewe, mimi si mtoto wa town wewe.
Ndio.
Oya, mimi town kitambo, mzawa. Yaani nikikwambia mzawa kaa mbali mita 100.
Sasa. Ndio. Kwanza nimeona leo ulikuwa na Mwijaku mkama mnapigana, nikasema
Mshamba yule Mluguru naye si kabila yake, mshamba yule tajiri. Kaniita leo njoo chukue milioni, nilimuuzia gari lake. Kuja na mkutano ule mshamba kamuweka Mluguru. Kwa hiyo mimi nimng'ang'anie kwanza nichukue langu niondoke. Mimi sina mpango kukaa na washamba kama wale.
Sasa
Sawa, yule tajiri mshamba, yule alomuita naye mshamba vile vile.
nimeona caption yako
Yule tajiri naye anapenda sifa, si Mluguru, watu wafupi wajui. Kimevimba namna kimetitia. Hela yake ujanja ujanja, si analima yule mgaya. Kwao Morogoro kwa analima ufuta. Kwa hiyo hela ufuta anatuletea dharau, si anatugombanisha mshamba. Kwanza mimi siongei naye yule mtu. Nashangaa tajiri ananiita. Nikamwambia tajiri, hizo hela zako za kulima ufuta usituletee matatizo hapo.
Sasa na moja kati ya kitu ambacho nimeona wewe umekiandika kwenye caption yako ni kwamba wewe Mwijaku umesoma, lakini umekuja kwa mimi ambaye bado sijapita darasani unagombania na milioni na mimi.
Anagombania milioni na mimi sosoma. Nyi wasomi, muangalie dunia inavyoenda mbio. Yule ana masters kapoteza muda, sijui Mzumbe wapi, kasoma na watu mpaka wengine sasa tuambiwa wako ngazi za juu. Leo ananikimbiza mimi milioni sosoma. Ndio mjue elimu haina mwisho, mjitahidi kusoma. Mimi langu ni hilo tu. Lakini leo mmeaona ya kidunia. Afu nakulaumu wewe mshamba tajiri ulonita. Usinite tena siku nyingine. Kwanza nishakufuta namba yako, nishakublock mshamba mgaya wewe. Na hela yako ya kulima ufuta Morogoro hiyo.
Sema neno kwanza kwenye tukio hili la Vunja Bei hapa, kukutanisha watu wengi kwa pamoja, kufurahi, kula nyama, kuangalia dabi ya Simba na Yanga.
Oya, ili tamasha tulilipanga siku nyingi kwa sababu tunazindua pabu yetu kubwa kabisa ile pale, Vunja Bei Pub. Sawa. Kwa hiyo tumefanya kama vile tafrija tu ya kuwafurahisha wananchi wetu. Si unajua Vunja Bei mfanyabiashara mkubwa, ana watu wengi, sawa, ana no take kubwa duniani. Kwa hiyo lazima akifanya vitu hivyo wanakuja watu muhimu. Kuna watu wengi hawajaalikwa, wamezuiliwa mlangoni. Hapo wako waheshimiwa ndani, kina Nikki Mbishi, sawa bwana, mkuu wa wilaya, nani nani, viongozi mbalimbali wapo, Niki wa pili, sawa. Kwa hiyo watu wengi wapo, viongozi mbalimbali. Usifanye mchezo Niki wa pili kuja hapa.
Sio swala dogo.
Mkuu wa wilaya yule. Sio swala dogo, ulinzi wa kutosha, serikali ipo hapa. Kwa hiyo watu muhimu wapo, viongozi ndani. Kwa hiyo ndio maana tukafanya kama vile kitu cha VIP fulani, waheshimiwa tu. Watu kajamba nani wote wamezuiliwa sio aliko. Yaani hapa wamealikwa waheshimiwa tu. Nyinyi wenyewe mmepata bahati waandishi wa habari kwa sababu ni watu wa serikali. Lazima muwepo sehemu kama hii, kwenye jambo kama hili. Kwa hiyo ni watu wote wamealikwa na waheshimiwa na wasanii basi. Wasanii mbalimbali. Hivyo hatujataka mambo mengi. Si unajua mjini hatutaki kubless sana. Kila mtu na mtu wake.
Unaona Morrison? Okay. Sawa. Na moja kati ya kitu ambacho juzi hapa kulikuwa kuna matamasha ya wasanii kuperform katika uwanja wa Taifa. Mashabiki wanasema wasanii wa Bongo bado hawajui kuperform vizuri. Wape nono influencer bwana, wanafeli wapi?
Oya, nikwambia kitu. Tatizo mashabiki wa Bongo mnashindwa kujua. Msanii ukishamlipa hawezi tena kufanya ile kazi ya moyo. Msanii mfanyishe kazi, akishamaliza ndio mlipe. Haya makampuni yanaanzisha matamasha wanamlipa mtu kabla hajaingia jukwaani. Kwa hiyo mtu akishachukua hela yake ndani ya siku mbili, kwa hiyo akija pale anaimba kwa kulinga tu. Kashakula sigara bwege yake, anaimba hata nyimbo mbili zozote. Kwa hiyo hawezi kumfanya kitu, hela kashaingiziwa.
Sasa
Lakini wenzetu Ulaya ukishamaliza kazi ndio unaingiziwa hela. Kwa hiyo nyie matajiri msiwalaumu wasanii, tukulaumuni nyie matajiri vielele.
ndio.
Moja vitu vingine ambavyo nakupenda Mwijaku na Dotto Magari ni
Tutagombana. Tutagombana.
upendi kujiapiza.
Usinitajie watu wajinga wajinga kwenye maisha yangu.
Sure, upendi kujiapiza kama vile Mwijaku alichokifanya leo. Ameapiza na timu imefungwa. Na vitu kama vile unavizungumziaje sasa?
Ndio mjue yule mtu mjinga, yani ndio mjue wasomi mmezalailika.
Sasa.
Mtu anaapa eti Simba ikifungwa nakupa mke wangu. Na we mdogo wangu Ally Kamwe mambo hayawezi. Mke wake niachie mimi. We uwezi, we mpole, niachie mimi. Mtu wa sigara bwege. Hilo jinga hilo zuzu. Eti Simba ikifungwa ikishinda nampa mtu mke wangu. Haya sasa. Haya.
Unamchukua umu
Oya na shemeji kajaa.
Unaenda kumchukua?
Oya jibu langu shemeji kajaa.
Unaenda kumchukua?
Shemeji kajaa.
au sio bwana?
Shemeji, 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 shemeji.
Anaokota yote nakuwa
Ulisema Simba ikishinda unafanya Simba ikifungwa unamtoa mke wako, ndaye mimi mke wako. Ally Kamwe nimempa hela hizi hapa milioni 5, nikamwambia niachie mimi. Shemeji kajaa. Shemeji kajaa. Una akili we Mwijaku, unaongea vitu vya kipu, unaongea pumba. Wazungu wanakuambia unaongea oppress. Na elimu yako ya Mzumbe, una masters, unawadhalilisha wasomi. Una akili, unawapa vitu vya kijinga kwenye maisha. Eti Simba sijui nitatoa mke wangu, mtoe sasa mke wako, watu wanaye leo. Na kweli ukifanya masiara watu watakupiga, we, watu watakudunda wewe. Mpaka we, he. Usiongeage ujinga kwa kupata contact, mshamba wewe.
Sawa, ulimwambia Vunja Bei pale akusafirishe, unataka kwenda nchi gani?
Tajiri yangu le ndio naenda kumtangazia maduka yake. Kwa hiyo namu safari ya kwenda zangu nchi nyingi kama tatu za kwenda kutembea. Mtaziona kesho kutwa. Si unajua maisha ya dunia hii, maisha ana mwenyewe. Usimdharau mtu duniani.
Sawa sawa. Shukrani sana Influencer Dotto Magari.
Oya, naenda Ulaya nikuletee nini? Yetu kubwa kabisa Vunja Bei.
Lazima uwe makini.
Sawa, bahati nzuri tuko na mkurugenzi mwenyewe leo. Na leo shughuli yetu tulikuwa tuna watu muhimu tu, viongozi wa serikali mbalimbali na wasanii.
Na mimi nitoe tu tahadhari.
Yaani leo wasioalikwa wameishia nje.
Kama umekuja na rafiki yako ni shabiki wa Simba na yeye ndo anaendesha gari, kuwa makini.
Wasioalikwa waliishia nje. Leo ni wasanii na viongozi mbalimbali. Mkuu wa wilaya, Niki wa pili, nani nani, wote viongozi wako ndani leo.
Kaa na funguo. Anaweza kaondoka muda wote.
Na leo ndo siku ya utambulisho, lakini bado siku yenyewe ya kufungua zinduzi letu la pabu.
Bwana, asante sana ndugu zangu bwana, tunaheshimu sana kazi zenu.
Pembeni nikiwa na mkurugenzi mwenyewe Vunja Bei, tajiri wa vijana, tajiri anaochangamsha jiji la mama Kizimkazi.
Mwaisa fursa kwa kiama Pasifiki Bwana, kinachofuata sasa hivi ni burudani.
Si unajua familia za wapinzani.
Baadaye tutakuwa tunayo performance ya wasanii hapa.
Bwana Fredi, hongera sana kwa kufungua sehemu nzuri hapa ya kuangalisha mpira.
Bwana, itakuwa ni balaa. Ndugu
Hongera sana.
wangu, kasi wewe sasa hivi yani.
Nashukuru.
Tajiri.
Okay, Vunja Bei, leo umekutanisha mastaa tofauti tofauti.
Maisha yanaenda kasi hapa.
Tumeiangalia dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga.
Alafu ukikaa na brandi kwenye meza ya chakula, brandi halali sana, lakini sio brandi iliyokuwa nimekaa naye mimi, simtaji.
I think hii ni mara yako ya kwanza kufanya kitu kama hiki. Tuambie kuhusiana na the whole idea kuwakutanisha mastaa. Tumeona mastaa wengi sana wako hapa.
Bwana, DJ, let's go now.
Unajua issue iko hivi. Kunapokuwa kuna game ya Simba na Yanga, ukienda hata kule uwanja wa Taifa unajua kama hujapata kadi ya VVIP au kadi ya Platinum, inabidi uende kule kwingine.
Anaitwa Oscar Oscar mzee wa Kaliua, Baba Mzungu. Let's go. Anaitwa Kanumba Junior, wazee wa JNM Cargo.
Mastaa wengi wanakuwa wanaona kama wanazinguliwa au hawaendi uwanjani.
Bosi.
Kuna mastaa wengi sana Tanzania.
Hey.
Kwa hiyo sisi tuliamua kuwakutanisha sehemu moja mastaa ambao wanashabikia Simba na mastaa ambao wanashabikia Yanga. Wamekaa, nadhani mmeona wanabishana, wamekutana. Kuna mastaa walikuwa wajuani, leo wamejuana. Ndio maana tumeita meet, kutana and greet, msalimiane. Mimi pekee nimewakutanisha watu zaidi ya watano sita waliokuwa wanaonana tu kwenye mitandao ila wajuane, wamejuana hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nimekifikiria kwa muda mrefu, ila sikuwa nimekifikiria kwenye sports. Lakini leo tumekifanya kwenye sports, watu wamefurahi, wamekutana, wameenjoy.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.